Ambaye jioni ya leo ametoka kwenye kuangalia mpira lakini pia akiwa ana furaha kede kede baada ya ushindi ule wa goli 2-0, pointi 3 za muhimu. Mzee wa Mashuka, habari yako?
Aise, safi ndugu yangu.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Ulichokifuata ndicho ulichokipata.
Ndio nilichokuwa nakitarajia.
Ndio ulichokuwa unakitarajia.
Nilichokipata ndo nilikipanda.
Na umeongea muda ule na ulichokipanda ndicho ulichokivuna.
Nilichokivuna ndo nimekipanda. Nilichokivuna.
Na umevuna kweli.
Nimevuna point 3.
Umeongea muda ule mapema wakati naongea asubuhi pale ukasema kabisa kwamba naiona pointi 3, naona goli kadhaa, na kweli zimetokea.
Ndo maana yake kwa sababu ujue kwanza sasa hivi Yanga Afrika nataka tuangalie na mtu tunayekutana naye.
Nini siri hiyo? Umeangalia nini wewe?
Tunamwadhibu mtu kutokana na alivyokuja. Kwa sababu ukiangalia mechi za hapa karibuni, kaja Mwarabu tukamwadhibu kutokana na adabu alokuja nayo. Tukamfuata Mwarabu tukaenda tukampa challenge ya game kutokana na alivyo tupokea. Tumerudi hapa tumemfunga Fountain Gate, tumempa dozi kutokana na tulivyo mpokea. Kwa hiyo nasema kwamba tumekivuna tulichokipanda. Kwa sababu ukiangalia Yanga kila mechi tunawakawa kutengeneza pointi 3. Tumesale mechi moja na Mbeya City, ile ndio imeisha.
Ambao Mbeya City leo nao wanacheza na Simba.
Laana kwanza aliyokuwa nayo, sasa hivi ana laana.
Analana nani sasa?
Mbeya City.
Mbeya City.
Mbeya City ana laana kwa sababu toka amesale na Yanga, amemdindia Yanga, ameshinda mechi moja tu.
Kwa tutarajie leo pia Simba anapata matokeo.
Kwa kweli kwa pale, yani Simba kupata matokeo anaweza kapata kwa sababu challenge ya kumchallenge ya yule mtu hana.
Pointi 3.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kocha anataka kujiaminisha, Matola anataka kujiaminisha anaweza, ili wasimlete kocha. Sio, umenielewa? Yaani Matola anataka kujilipua.
Kwamba yeye anaweza.
Yeye anaweza.
Wasimlete kocha yeyote.
Yaani kwa nini mnafenda mbali wakati mimi nipo? Na ndio maana ukiangalia wanakujaga makocha wanafukuzwa, lakini Matola bado yupo. Sio, unanielewa? Yaani watakuja makocha, lakini sasa cha kushangaza ukiangalia kwamba Matola ndo anafitinisha.
Kumbe fitina anatoka
Na Matola pale kunakuwa kuna benchi mbili. Kuna benchi la Selemani Matola na benchi la mgeni. Sasa benchi la mwenyeji linatawala.
benchi la mwenyeji linatawala.
Linatawala.
Hiyo mwenyeji kwanza, lakini mwenyeji kwanza.
Sasa kama mwenyeji kwanza, kwa nini wanatafuta kocha? Alafu sasa hivi waambieni kwamba Yanga wananunua timu ambayo haina kocha.
Yanga wananunua.
Timu ambayo haina kocha.
Una maana gani kusema hivi?
Si hawana kocha.
Kocha yupo Selemani Matola.
Nani?
Kocha yupo Selemani Matola.
Si wa muda.
Wamemsomesha wenyewe. Hiyo wa muda unasema wewe, sio wao.
Basi tufanye hivi, tunanunua Simba mbovu na chuma chakavu.
Unanunua?
Simba mbovu na chuma chakavu.
Ili kubwa sana. Kwa hiyo wana Yanga mmefikia huko sasa hivi.
Yaani ndio ilivyo sasa kwenda. Wewe angalia hata wale wanaonuaga chuma chakavu, utasikia tunanunua Simba mbovu na chuma chakavu.
No. Kwa hiyo sasa hii hapa tu
Yaani fulani nilokuwa nayo mpaka sauti imekauka.
naona kabisa sio mzee wa mashuka yule ambao niliomzoea.
Ambao mnamjua.
Kwa hiyo hii ni furaha yote.
Yaani hii ni furaha ya kuchukua point 3 muhimu ndani ya KMC.
Lakini sasa hivi watu wengi wanasema kabisa kwamba thamani ya dabi imeshuka sasa. Sasa hivi hakuna dabi tena ile ambayo
Dabi ipo. Dabi sio kwamba thamani imeshuka. Dabi ipo. Tushasema kwamba dabi ya Dar es Salaam ni Yanga na Azam.
akumbe dabi sio Simba na Yanga.
Yule ni mtani, sio dabi.
Yule ni mtani wako. Kwa nini sio dabi?
Asida kuwaje dabi mtu namfunga kila siku, sasa dabi gani hiyo? Yaani wewe uweke dabi mtu namfunga mara 6 mfululizo, sasa hiyo ni dabi? Dabi ni Yanga na Azam.
Historia zenu zinafanana.
Ambao kwamba mkikutana unajua kwamba yani nyasi lazima ziwake moto.
Simba na Yanga.
Yaani kwa mumfunge au akufunge.
Ndio.
Au sale.
Simba na Yanga.
Si Yanga na Azam. Alafu sometimes itakuja kufika mahali mnaanza kukatwa makofi.
Sasa kwa makofi vipi?
Jue waandishi challenge zenu hizo.
Si
Sikiliza. Hizo challenge zenu mimi nazijua.
hapana, mzee wa shuka tunazungumza. Sisi tumezoea dabi hii ni Simba na Yanga. Wewe unasema Yanga na Azam, dabi ya Simba haipo.
Nimekuambia hivi, dabi ya sasa hivi ni Yanga na Azam. Simba yule ni mtani tu.
Simba ni mtani.
We mtu gani analeta hata challenge kwenye soka? Anagawa utamu.
Hapana, wamesema bado kugawa.
Anagawa utamu bado wapi?
Mpaka wakifungwa.
Tunaangalia la kwanza, lililo neno la kwanza. Yaani yule anagawa utamu na ndio maana tumemwacha.
Sawa, mzee wa Mashuka, tuongelee sasa mechi ya leo ambayo imechezwa hapa ndani kati ya Yanga Afrika pamoja na Fountain Gate. Unaona mchezaji wako gani ambao leo amecheza chini ya kiwango?
Hakuna mchezaji aliyecheza chini ya kiwango. Wachezaji wote wamecheza kwa, kwani ningekuwa mimi ndo nagawa tuzo za man of the match, naipa timu nzima.
Haumpi mtu mmoja.
Simpi mtu mmoja, timu nzima. Sema tu kwa sababu ndo kigezo cha kumchagua mchezaji mmoja, ndo maana Duke Abuya ameibuka kuwa mshindi. Lakini sasa anasema kwamba yote kwa yote Duke Abuya alikuwa anamchelewesha toka siku nyingi.
Alikuwa anastahili muda mrefu.
Yaani siku nyingi. Yaani sio kwenye ligi, sio kwenye klabu bingwa. Yaani Duke Abuya anastahili kwa hali na mali yoyote, na usikashangaa na mechi ijayo akaja akachukua tena.
Mzee Mashuka, unasema kuwa wachezaji wote wamecheza vizuri, wakati mashabiki, baadhi ya mashabiki walikuwa wanapigia makelele Ecua.
Katumwa huyo. Huyo katumwa. Mwambieni huyo shabiki anayeongea hivyo, mwambie kama katumwa, mwambie nimewakuta Yanga hawapo.
Katuma nani Ecua? Wengi wanasema baada ya kuingia Pacome ndio mpira umebadilika.
Sio, umenielewa? Kwani magoli yamepatikana kipindi cha ngapi na cha ngapi? Basi aliyekwambia hivyo sio goli, ni goli, sio goli.
Kwanza ilikuwa penalti.
Goli lakini penalti.
Si goli. Mpira ndo tumeuzika.
Mmeuzika.
Si umekufa. Umeingia nyavuni.
Upande wa Fountain Gate kuna mtoto alikuwa anawasumbua sana.
Hakuna mtoto anayesumbua.
Na mashabiki wamesema huyu mtoto tunamtaka.
Nisikilize nikwambie, kama kuna mtu alikuwa anasumbua angefunga goli au angeibuka hata man of the match.
Alikuwa anakabwa sana.
Anakabwa na nani? Kiwango chake ndo kilikuwa kinamkaba, so mtu. Yaani unajua kuna baadhi ya mchezaji anaweza kaa anacheza afu anajikaba mwenyewe. Ndo huyo mnayemsema alikuwa anajikaba mwenyewe alafu anadia kwamba kakabwa.
Mzee wa Shuka, Boka na Shabalala wanaenda na nani?
Wote.
Mzee Shuka, tumeona maua ya Diarra mkiwa mnampa maua yake kwa sababu leo ilikuwa ndio yeye ameibeba.
Sio Diarra tu peke yake. Yaani sisi ndo kawaida yetu wana Yanga.
Kawaida yenu.
Yaani ndo kawaida yetu. Angalia Dube tulimfanyia nini? Angalia wachezaji wetu wafanyie kitu gani?
Tumeona pale airport haitoshi.
Airport haitoshi milioni 2,400,000. Ah. Hivi wewe kwa mfano pewe milioni 2,470,000 hapo na uno. Tunafika tu hapo Ubungi maisha.
Inaweza kakaa mwaka mzima hivi.
Ah we. Ili ilikuwa haitoshi. Yaani tunasema kwamba tulitaka kumuongezea, kumpa tena maua mengine, maua tumeongezea leo.
Ilikuwa haitoshi.
Sasa ngoja akahesabu aangalie aone.
Tutapata taarifa baadaye.
Bilioni B.